Sababu hakuna kitu cha tengeza nyoyo kama kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushinda kusikiza mawaidha 60 au kusikiza wadhi 40 au kusikiza wadhi siku 40 kwa mwenye kuikariri la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama asema afdalu ma qultu ana wannabiyuna min qabli la ilaha illa Allah.
Jalla jalaluhu.
Asema hakuna kitu bora ambapo kwamba nilichokisema mimi katika ulimwengu na mitume ambao kwamba waliokuja kabla yangu, hakuna kitu bora ulimwenguni kama kilima cha nini? Cha la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ndio Alhabib Ahmad Mashhur bin Taha Haddadi wakati alipotunga kile kitabu chake cha kueleza kwa kuwa la ilaha illallah ndio miftahul janna, kwa kuwa mwenye kuikariri la ilaha illallah ndio ameifungua pepo yake. Akasema yatosha kwa kuwa ile la kabla kuingia kwenye ilaha, asema pale kuna ulum ambao kwamba wanazuoni waliopita na wasasa na watakaokuja watatunga zitabu na haitomalizika ilmu yake ya kuingia kutoka kwenye la mpaka kufika kwenye nini? Kwenye ilaha. Kisha kuna kando kwenye Allah, kisha kando kuingia kwenye Muhammad, kisha kando kumalizika Rasulullah. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaijalia la ilaha illallah ni mukaffiratu li jamii dhunub, yani yasamehe madhambi yote. Lao mtu katika umri wake Mwenyezi Mungu alimkadiria akafanya maasia umri wake, lakini mwisho Mwenyezi Mungu akamwangalia kwa ainu rahma, akampatia nadhara, akaweza kuitamka la ilaha illallah peke yake, na pengine hakufanya amali yoyote, basi yatosha kwa kuwa ile la ilaha illallah itafuta yale madhambi yake umri wake wote ambao kwamba uliofika. Ndio hapa tukumbuka moja katika maelezo tulioelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku ya Kiyama atakuja mja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atatiliwa amali zake katika mizani, itaonekana ile mizani ya sayiat ilobeba maovu, itaonekana mizani kama ile imekuwa mzito. Akiangaliwa katika amali yake ya hasanati hakuna kitu. Mtu kama huu watu wote wataanza kumkisia, watasema huu ni rajulun min ahli nar. Mara pale pale Mwenyezi Mungu akaambia malaika, hebu ifungueni hiyo bahasha moja iliyokuwepo hapo. Ikifungua ile bitwaka, ile kadi, kumbe ndani kuna kalima ya shahada aliyoitamka yule bwana katika umri wake. Mwisho Mwenyezi Mungu amempatia nadhara, akaweza kutamka shahada. Ikitiwa ile shahada katika nini? Katika mizani yake, ikainua zile sayiati zote, ikawa ile la ilaha illallah imefuta zile sayiati zote, imemjalia yeye ni mwenye kuingia wapi? Mwenye kuingia peponi. Kwa hivyo sisi pale tunapoikariri ile la ilaha illallah huwa twajipatia mumarasa wa siku ya kuondoka tuweze kuitamka ile la ilaha illallah. Na mtu mwenye kubahatika kuitamka la ilaha illallah, basi man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala janna, yote ambapo kwamba itakuwa mwisho wake ni kutamka la ilaha illallah, basi ataingia wapi? Peponi. Ndio katika dua yetu tuliyoiomba, kila tukiketi tuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwe katika watu wa la ilaha illallah, na Mwenyezi Mungu atupe uhakika wa la ilaha illallah na atufundishe maarifa ya la ilaha illallah, na siku ya kuondoka tuondoke na kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'athu.
Taala min al-aminina alladhina la khawfun alayhim wala hum yahzanun.